Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya, amen and amen. Haleluya, amina, amina. Mkono wa jirani yako mwambie karibu katika semina hii. Mwambie karibu katika semina hii. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwamini Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine tena ya tofauti sana, kwa sababu Mungu anaenda kukutana na sisi. Hebu inuka tu pale, msalimie jirani yako, msalimie, mpe mkono, mwambie nimefurahi sana kukuona, karibu katika kongamano hili ambalo halitayaacha maisha yako vile yalivyo, kwa sababu Mungu anakwenda kukutana nawe kwa namna tofauti. Msalimie yule mlionana mwaka jana, Mungu amewapa nafasi tena ya kukutana. Mwambie nimefurahi sana kukuona na natarajia kwamba utakwenda katika kiwango kingine, kiwango kingine. Mungu anatupa nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen, amen. Hallelujah. Nimefurahi sana kuwaona. Karibu sana, unaweza ukaketi, na tunamfurahia sana Mungu kwa ajili ya wakati huu mwema ambao ametupatia. Kipekee sana nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa la MTBC kwa nafasi hii ya kipekee ambayo wametupatia. Tumpe Yesu Kristo makofi kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee sana ambayo ametupa kuja katika kongamano hili, na ninaamini maisha yetu hayatabaki vile ambavyo yako. Amina. Na nishukuru sana uongozi wa MTBC kwa nafasi hiyo, lakini kipekee sana nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu, watendakazi wa Bwana ambao wamekubali kuja kufanya kazi pamoja nasi katika kipindi hiki. Baba yangu Askofu Dr. Lazaro Kiama, Mungu akubariki sana kwa kuwepo pamoja nasi. Mzee wangu Bishop Donat, karibu sana, Mungu akubariki sana. Rafiki yangu na ndugu yangu mtendakazi pamoja nami katika shamba la Bwana, Bishop Nixon Karinga, Mungu akubariki sana. Ya mtu wa nguvu sana Pastor T, haleluya, rafiki yangu, haleluya. Mungu akubariki sana Pastor Rash, na namshukuru Mungu sana ninavyomuona akikua na kuongezeka. Najua wakati nilimfahamu Pastor Rash alikuwa ni just a protocol team. Na unajua sometimes unakuwa nilimfahamu hivyo, lakini baadaye nimeona ile kazi anafanya kule chini ya Pastor T na Mungu anavyomkuza, naweza nikatrack nikaona kazi ambayo Mungu anaifanya katika maisha yake. Amina. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Lakini bila kumsahau mmoja kati ya watu wa nguvu sana ambao Mungu ameniunganisha nao kwa miaka sasa kama 20 hivi, tumekuwa tukifanya kazi ya Mungu pamoja, mtenda kazi pamoja nami. Haleluya. Yule mtu ambaye anasema wawili wakilala pamoja wanapata joto. Huyo amekuwa akinichochea na kunitia moyo kuhakikisha kwamba ninakuwa bora kila siku, Pastor Elizabeth. Haleluya. Mungu akubariki sana kwa nafasi ya kipekee sana hii ambayo Mungu ametupatia. Ninajua tuna siku hizi 4-5 ambazo Mungu ametupa na zinakwenda kuwa siku za tofauti sana. Nakumbuka wakati tunaombea wakati huu, Mungu alizungumza nasi kuzungumza kwamba haya ni majira ya Roho Mtakatifu na ni majira ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mgeukie jirani yako mwambie majira ya Roho Mtakatifu na majira ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi sana tukisikia swala la uamsho huwa tunadhani washirika. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi sana tukisikia swala la uamsho tunadhani kwamba ni washirika, tunadhani ya kwamba ni wale watu wengine ambao hawajamjua Yesu Kristo. Lakini this time wakati tunazungumza na tunajiandaa kwa ajili ya jambo hili, Mungu alizungumza nasi sana, au mimi nami sana, kwa habari ya wachungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa habari ya watendakazi wa madhabahuni, ya kwamba uamsho lazima uanze katika madhabahu. Kile ambacho tunataka tukione kikitokea katika jamii yetu lazima kizaliwe kutoka kwetu sisi wachungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa siku hizi 5 tutakuwa na mfululizo wa watumishi wa Bwana na watendakazi wa Mungu ambao tunakuja ili kukumbushana na kuinuana mahali pale ambapo kuna katika na kuturudisha katika nafasi ile ambayo Mungu anataka tupate kurudi. Hebu mgeukie jirani yako mwambie nimekuja ili kurudi katika nafasi ambayo Mungu aliniweka. Sema tena ukimaanisha, sema nimekuja ili kurudi katika nafasi ambayo Mungu ameniweka. Sema Bwana Yesu, ninatamani, nina shauku ndani yangu kurudi tena mahali pale ulipokuwa umeniweka, katika jina la Yesu Kristo. Kila chochote kilichokuwa kimelala ndani yangu Siku hizi tano ninakitamkia kuinuka tena, ninatamka a turning around, natamka kugeuka tena katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Sema, ninaingia mahali hapa, lakini sitatoka nilivyoingia. Nimeingia kama mtu wa kawaida, lakini nitatoka kama mtu asiyekuwa wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Sema ukiamini katika jina la Yesu Kristo. Sema tena ukiamini katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alizungumza na mimi akaniambia wakati huu anakwenda kuwatumia watu wasiokuwa wa kawaida kabisa katika uamsho huu. Haleluya. Mungu akaniambia kuna uamsho mkubwa sana unakuja in the land. Kuna uamsho mkubwa sana unakuja katika nchi ambao ni lazima uzaliwe kutoka katika madhabahu. Ni lazima uzaliwe kutoka ndani ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa siku hizi tano ambazo tumekuja hapa, tumekuja kukurudisha tena kwenye nafasi ambayo Mungu anataka tupate. Na mimi nina shauku kubwa sana kurudi katika nafasi ambayo Mungu alikuwa ameniweka. Hebu mwambie jirani yako, nina shauku kubwa sana kurudi katika nafasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitupatia neno kutoka katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wa 28. Yoeli sura ya 2 na mstari wa 28. Hili ndio itakuwa andiko kuu sana la mkutano wetu kwa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi sitaanza hapo. Bwana asifiwe sana. Sitaanzia hapo. Niruhusu nianze na Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari ule wa 11. Kumbukumbu la Torati 8:11. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati 8:11 na nitasoma mpaka ule mstari wa 18. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi: jihadhari. Hebu amini neno lako, jihadhari. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazo kuamuru leo hii. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, alafu na makundi ya kondoo zako na ng'ombe zako yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila ulicho nacho kitakapoongezeka. Anasema mstari wa 14, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. 15, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi yenye kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. 16 anasema hivi, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. 17 anasema hivi, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Baba, ninakushukuru sana tunapoianza semina hii, tunapolianza kongamano hili. Asante kwa ajili ya maneno haya ambayo unakwenda kuyatumia kuanza kutukumbusha kurudi katika nafasi ambayo Mungu unataka tupate kurudi, katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Katika kipindi hiki cha kwanza au katika ufunguzi wa kongamano hili, wakati ninajiuliza sana niseme nini nani, Mungu alizungumza nami kwa nini tunahitaji uamsho. Kwa nini tunahitaji uamsho? Na hicho ndicho ambacho mimi nataka niende kuzungumza leo. Najua watendakazi pamoja nami, watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu wa Bwana watajenga sana katika eneo hilo, lakini mimi nataka nizungumze nawe kwa nini tunahitaji uamsho. Lakini jambo la pili nataka nijibu, uamsho ni kwa ajili ya nani? Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunahitaji uamsho na uamsho ni kwa ajili ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na najua nazungumza na wachungaji, najua nazungumza na maaskofu, najua nazungumza na watumishi wa Mungu, watu ambao matumizi ya Biblia kwao ni kila siku. Haleluya. Na kuna wakati katika maisha yetu huwa tunafika kuanza kutembea katika ujuzi, katika experience ambayo tumekuwa nayo katika miaka ambayo tumekuwa tukitembea nayo. Wakati huo tunapofika wakati huo tunaanza kudhani na kuhisi kwamba tunaweza tukatembea tu bila hata kumtafuta Mungu sana, bila hata sana kuangalia uso wa Bwana. Na hapo ndipo Mungu aliponiambia, kawaambie watoto wangu tunahitaji uamsho. Hebu mwambie jirani yako, unahitaji uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wakati najiandaa na somo hili, Mungu alinisemesha Akinisemesha maneno haya na nitakuwa nikizungumza sana yale ambayo Mungu alikuwa akinisemesha. Mungu akaniambia hivi, watu wangu wamenisahau, wamejisahau baada ya kubarikiwa, wamejisahau baada ya kuinuliwa. Na katika siku hizi ambazo tutakwenda kuwa nazo siku 5, Mungu anaenda kutukumbusha kwa nini alituinua, kwa nini alitubariki, kwa nini alitupaka mafuta ambayo ametupaka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati tunajiandaa, Mungu akanikumbusha vile ambavyo tumejisahau. Bwana asifiwe sana. Vile ambavyo tumeviweka vitu visivyokuwa vya kiroho na kuvipa nafasi kubwa kuliko vitu vya kiroho. Bwana asifiwe sana. Vitu visivyokuwa vya kiroho vimeanza kuchukua nafasi ya vitu vya kiroho katika maisha yetu. Na kila mchungaji, kila mtendakazi, kila mtumishi ambaye umekuja katika semina hii, nataka kujitathmini katika siku hizi 5 ambazo zitakuwa hapa, kama kweli vitu vya kiroho vina nafasi katika maisha yako zaidi ya vitu vya kimwili. Ukiangalia sana utakuja kugundua ya kwamba vitu vyetu vya kimwili, mambo yetu ya kimwili yamechukua nafasi kubwa sana zaidi ya vitu vya kiroho katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Katika kizazi tulicho nacho, watu tumeinuka, hasa watumishi, tumekuwa watu wa kupenda hadhi, tumekuwa watu wa kupenda heshima, tumekuwa watu wa kupenda mamlaka, tumekuwa watu wa kupenda madaraka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka ujitathmini, yani safari hii katika wiki siku hizi 5, natamani tuweke kioo mbele yetu. Haleluya. Kuanzia wewe na mimi, tuweke kioo mbele yetu kuona hivi katika maisha haya nini hasa nakipenda. Je, naipenda kulitumikia kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu, au hadhi, mamlaka, heshima, madaraka ndio yamekuwa kipaumbele changu cha kwanza? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Umaarufu ndio umeshika sana mioyo yetu. Tunatafuta sana umaarufu, tunatafuta ukubwa wa makanisa, si kwa sababu Kristo atukuzwe, si kwa sababu Kristo ainuliwe, ila kwa sababu majina yetu yapate kuinuliwa. Tunatafuta sana kuwa watu ambao wana fedha, watu wenye nguvu, watu ambao wanatumiwa sana na Mungu na miujiza na matendo makuu ya Mungu yanatendeka kupitia mikono yetu, si kwa sababu Kristo ainuliwe, ila kwa sababu tunapotokea waseme yule anayeinuaga viwete amekuja, yule anayeinuaga vipofu amekuja. Ndicho tunachokitafuta zaidi, zaidi ya kuliinua jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumekuja katika siku hizi 5 ya kwamba Kristo ainuke tena, Kristo ainuliwe tena, Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lengo kuu katika maisha yetu limekuwa sio tu kumpenda Mungu sana katika kipindi hiki, lakini limekuwa zaidi kutukuza vitu ambavyo sisi Mungu ametupatia. Bwana asifiwe sana. Wengi wetu tumefika mahali mafanikio ambayo Mungu ameachilia katika maisha yetu yameanza kutuangamiza, yanaanza kutupoteza. Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya sura ya 5 ule mstari wa 8 na kuendelea, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari wa 8 anazungumza maneno haya. Isaya 5:8 mpaka 13 anasema maneno haya. Anasema ole wao waongezao nyumba baada ya nyumba na kuweka shamba karibu na shamba, hata hapana nafasi tena, nanyi hamna budi kukaa peke yenu kati ya nchi. Mstari wa 9 anasema maneno haya. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi katika masikio yangu, hakika majumba mengi yatakuwa ukiwa, na majumba makubwa mazuri yatakuwa hayana watu. Mstari wa 10 anasema maneno, kwa maana shamba la mizabibu la ekari 10 litatoa bathi moja, itatoa kipimo kidogo sana cha mavuno, na homeri ya mbegu itatoa efa moja, itatoa mazao machache sana. 11 Ole wao wanaoamka asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewawaka katika mioyo yao hata ndani zao. Tumelewa madaraka, tumelewa hadhi, tumelewa vitu alivyotupatia, tumezilewa baraka. Tunaona ya kwamba tumefika mahali hapo, hakuna kitu tunakifanya zaidi ya kupanua ufalme wa Mungu, zaidi sana tunafanya kupanua majina yetu, kupanua hadhi zetu. 12 anazungumza maneno haya, na kinubi na zeze na matari na filimbi, mvinyo zote ziko katika karamu zao, lakini hawaiangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiria matendo ya mikono yake. 13 anasema, 13 anasema kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu. Kwa nini haya yote yametokea? Kwa tumelewa madaraka, tumelewa hadhi, tumelewa vitu Mungu alivyotupatia. Kwa hiyo Wangu lazima ibadilike. Mwambie jirani yako, lazima ibadilike. Mungu akaniambia, kawaambia watu wangu ni lazima wao wapungue ili mimi nipate kuinuliwa. Na ni shauku yangu katika semina hii ya kwamba wewe upungue ili Kristo ainuliwe. Mwambie jirani yako ya kwamba wewe upungue ili Kristo apate kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Fikra zetu zimekuwa busy sana kuangalia vitu vya kidunia. Mfano, ukiangalia katika mfano ule mfano wa mpanzi, katika mfano wa mpanzi, Biblia inasema mpanzi alitoka akaenda kupanda. Alipokuwa anapanda, mbegu nyingine zilianguka kando ya njia, nyingine zilianguka kwenye miiba, nyingine zilianguka mahali kwenye mwamba na zikakosa udongo. Tumekuwa watu wa jinsi hiyo, tumekuwa na masumbufu mengi ya dunia hii. Bwana asifiwe sana. Tunatafuta kubrandi makanisa yetu, tunatafuta kujibrandi wenyewe, tunatafuta yani ndio watu zaidi ya kumbrandi Kristo. Nimekuja kuambia saa imefika na saa ndio hii hapa. Kristo awe branded. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Masumbufu ya dunia yameshika mioyo yetu. Na ukiangalia sisi wachungaji, sisi maaskofu, tumekuwa na masumbufu mengi sana ya kidunia. Mungu akaniambia, kawaambie watu wangu, saa imefika na saa ndio hii, na ndio maana tunahitaji kuamshwa. Tutoke katika masumbufu haya na tuanze kuitazama kazi ya Mungu na Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia tusipokuwa makini, wengi wetu tutaanguka at our point of glory. Ya kwamba watu wengi tutaanguka katika nafasi ya kuinuliwa kwetu, na usipokuwa makini katika nafasi ya hadhi yako, nafasi ya heshima yako, nafasi ya kuwa juu kwako, anguko lako litatokea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ninasoma moja ya degree ambazo nilikuwa ninasoma kwa habari ya masuala ya biashara, mmoja wa walimu wangu aliwahi kuniambia, akasema maneno haya, akasema hivi, akasema kushindwa kwa watu au kuanguka kwa watu kuko katika mafanikio ambayo watu wamepata. Kwa hiyo kila wakati ambapo tunafanikiwa, anguko letu liko ndani ya lile fanikio ambalo tulipata. Na mimi nimekuja kuambia watendakazi wa Mungu pamoja nami, watumishi wa Mungu kama ninyi, ninavyowaambia ninyi, ninajiambia na mimi ya kwamba tuwe makini sana, kwa sababu katika point ya kuinuliwa kwetu, at the moment of our glory, hapo ndipo anguko letu lipo. Tuache kuangalia hadhi zetu, tuache kuangalia cheo chetu, tuache kuangalia heshima yetu, tuache kuangalia makanisa yetu, tuache kuangalia vioski vyetu, tuache kuangalia mashamba yetu, tuache kuangalia miraba yetu, tuache kuangalia majengo yetu, na tuanze kumwangalia Kristo pekee, tuanze kumuinua Kristo pekee, tuanze kumtukuza Kristo pekee. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, najibu swali, kwa nini tunahitaji uamsho? Kwa nini tunahitaji uamsho? Samueli wa kwanza sura ya 18 na mstari wa 20 na kuendelea. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 20 na kuendelea. Anasema hivi: walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi, watu wakamwambia Sauli, na neno hilo likampendeza Sauli. Angalia mstari wa 21, anasema naye Sauli akasema moyoni mwake, mimi nitamwoza binti huyu ili awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Kwa hiyo Daudi wakati anasherekea kuozwa binti wa mfalme, mfalme alikuwa na ajenda ya kwamba nitamwoza huyu ili awe mtego kwake. Sikiliza, kuna vitu vinakuja katika maisha yetu ambavyo vingine vinakuja kwa uzuri sana, lakini tusipoangalia vitakuwa mitego ya kutuangusha katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengi wetu katika kuinuliwa kwetu, wengi wetu katika kwenda juu kwetu, nafasi ya maombi tuliyokuwa nayo imeondoka, nafasi ya usomaji neno imeondoka, nafasi ya kumtafuta Bwana imeondoka. Badala yake tumekuwa tu tumeshikwa katika yale ambayo Mungu ametuinua kwao. Mungu amenituma niwaambie, tutoke katika kuyaangalia mafanikio na turudi kuyafanya mambo yale ya kiroho ambayo tulikuwa tukiyafanya, ambayo yalituleta katika nafasi ambayo Mungu alituleta kwayo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Daudi wakati anaozwa binti wa mfalme, alijua kwamba ni jambo jema, alijua ninapata jambo jema, lakini mfalme alikuwa na ajenda ya siri. Bwana asifiwe sana. Na kuna wakati mwingine hata adui anaweza akashiriki kuachilia mafanikio ya kutokuja kwetu, na tukaona kama vile tunafanikiwa, lakini kumbe adui ana ajenda ya kisiasa sana. Leo katika maisha Tulionayo watumishi wa Mungu wengi sana, baada ya kuinuliwa kwao wamepoteza values, wamepoteza vitu vya msingi walivyokuwa navyo, na kuanzia hapo anguko lao limeanzia. Mungu atusaidie sana, tutoke katika kuyatazama mafanikio tulionayo, tutoke katika kuitazama hadhi tulionayo, tutoke katika kutazama cheo na nafasi tulizonazo, turudi kuyafanya mambo ya kiroho yanayotuleta katika mafanikio ambayo tulikuwa nayo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati huu tulio nao sasa, vitu vya kidunia, mipango ya kidunia, maendeleo katika maisha yetu, shughuli za maendeleo katika maisha yetu zimechukua nafasi ya Mungu ndani yetu. Naomba nirudie nafasi hii. Nyakati hizi tulizo nazo, vitu vya kidunia, maendeleo, shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya kwa kutetea zimechukua nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Makanisa tumekazana kuhakikisha kwamba kanisa lina maendeleo, kanisa linafanikiwa, vitu vya kidunia zaidi kuliko vitu vya kiroho. Ukiangalia idadi ya watu ambao tunafanya kazi waingie kwa Kristo ni wachache kuliko vile vitu vya kimaendeleo ambavyo tunafanya. Rasilimali zetu nyingi tumezielekeza kufanya vitu vya kimaendeleo zaidi kuliko kufanya kuwaleta watu kwa Kristo. Na Mungu atusaidie tuanze kuwekeza katika ufalme. Hebu Mgeukie jirani mwambie, anza kuwekeza katika ufalme. Bwana asifiwe sana. Lazima tuipunguze kuzimu na tuijaze mbingu. Hebu mwambie jirani yako, lazima tuipunguze kuzimu na tuijaze mbingu. Na hakuna mtu ambaye atashughulika kuipunguza kuzimu kama sio wewe. Mimi na wewe ndio kazi yetu kuhakikisha kwamba tunaipunguza kuzimu na kuijaza mbingu. Oh, hallelujah. We must depopulate hell and fill heaven. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie tufanye kazi ya kuijaza mbingu. Tumeitwa kwa kusudi moja tu, kuwaleta watu kwa Kristo. Tumefanikiwa kwa kusudi moja tu, kuwaleta watu kwa Kristo. Mungu anatutumia kwa kusudi moja tu, ufalme wake uweze kujengwa. Mungu ametujaza, ameachilia baraka zake kwa kusudi moja tu, ya kwamba Mungu atukuzwe katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kipindi hiki cha sasa tukijitazama sisi wachungaji, ni kweli makanisani watu wanaomba, lakini wachungaji sisi sio sehemu ya watu wanaoomba. Ni kweli tumetangaza Jumatatu, Jumatano, Ijumaa makanisani ya kwamba ni siku zetu za maombi kanisani, lakini wachungaji wangapi mnakuaga katika sehemu ya maombi haya? Ni kweli tumetangaza mkesha wa kila Ijumaa, lakini wachungaji wangapi huwa mnakesha pamoja na washirika wenu kila Ijumaa? Ni kweli tumetangaza tuna uinjilisti wa mtaa kwa mtaa. Wachungaji wangapi tunaenda uinjilisti wa mtaa kwa mtaa pamoja na washirika wetu? Moja kati ya sentensi ambayo imeshika kasi sana katika zama tulizonazo, wanasema kondoo ndiye anayezaa kondoo wengine. Kwa hiyo tumedhani ya kwamba washirika ndio wana kazi ya kuzaa kondoo. Tumesahau ya kwamba mchungaji na wewe ni kondoo. Hebu mgeukie jirani mwambie, na wewe ni kondoo. Bwana asifiwe. Mwambie na wewe ni kondoo. Shida yetu tu ni kwamba sisi ni makondoo mabeberu. Sisi ni makondoo tu, yale majike yaliyokuwa sana, lakini bado ni kondoo. Haijaondoa nafasi yetu ya ukondoo. Wewe ni kondoo. Haleluya. Na wewe lazima uzae, na uzae matunda yatakayokaa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wachungaji hatuoni umuhimu tena wa kusoma neno la Mungu. Kwa kuwa tulimaliza Biblia mara ya kwanza, nikamaliza mara ya pili, nikamaliza mara ya tatu, nikamaliza mara ya nne. Sioni umuhimu tena wa kusoma neno. Neno ninalisoma Jumamosi, Ijumaa, pale ninapotaka kusimama ibadani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simu zetu zina Biblia, lakini wachungaji wachache sana tunasoma Biblia kwenye simu zetu. We are so busy kupost kwenye social media. So busy. Tumekazana kuhakikisha mitandao ina sura yako, ina picha yako, lakini unatumia nafasi gani kujijenga mwenyewe katika mambo ya kiroho? Kongamano hili limekuja ili kukujenga. Kongamano hili limekuja ili likurudishe katika nafasi ambayo Mungu anataka upate kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wachungaji hatuoni umuhimu tena wa Uliza unasema nilifunga sana, niliomba sana mpaka nikawa zani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulifunga sana siku 7 wakati unamtafuta Mungu ili uinuke katika huduma. Ukumbuki mara ya mwisho ulifunga tena siku 7 lini? Ulifunga sana siku 21 wakati unamtafuta Mungu akuinue, lakini ukumbuki tena mara ya mwisho ulifunga siku gani tena siku 21? Ulifunga sana siku 40 wakati unamtafuta Mungu, lakini ukumbuki tena mara ya mwisho ni lini ulifunga siku 40 tena baada ya kuwa umeinuliwa. Ulikuwa unafunga kavu tatu sana katika maisha yako, lakini siku hizi hata ukumbuki, kwa sababu huduma ilishainuka, ulishapakwa mafuta, ulishaitwa kama mtumishi, huoni sababu na unadhani. Ngoja niwaambie, wakati tunajiandaa na somo hili, Mungu akaniambia, kwa nini tunadhani ya kwamba tunaweza tukatunza mambo tuliyopokea kiroho kwa njia za kibinadamu? Why do we think that we can sustain things that are spiritual kwa namna au njia za kibinadamu? Kwa nini tunadhani? Bwana asifiwe. Chochote ulichokipata kwa namna ya kiroho kinatunzwa na kulelewa kwa namna ya kiroho. Ndio kile nakwambia, chochote ulichokipata kwa namna ya kiroho kinatunzwa na kulelewa kwa namna ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Kama kanisa linazaliwa katika maombi, kanisa haliwezi likaendelea kama halina maombi. Kama kanisa linazaliwa katika neno la Mungu, kanisa haliwezi likaendelea bila kuwa na neno la Mungu. Chochote kilichozaliwa kwa namna ya kiroho kinatunzwa na kulelewa kwa namna ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kwa hiyo lazima turudi katika vitu vyetu vile vya kiroho. Turudi katika usomaji wa neno. Wachungaji lazima turudishe nafasi ya usomaji wa neno. Lazima turudishe nafasi ya maombi. Lazima turudishe nafasi ya kufunga. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nikasema tunapozungumza habari za uamsho huu, hatuzungumzi kwa habari ya watu walio nje ndani ya Kristo. Uamsho huu ni lazima uanze na sisi wachungaji. Oh, mchungaji, sijui nina watu wengi wa kuona hapo nje, kuna foleni, kwa hiyo ninaenda kuwaona kuanzia asubuhi mpaka jioni. Siku ya kwanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kwa hiyo mimi naingiaga saa 3 asubuhi mpaka saa 11 niko kanisani. Sawa, vizuri kabisa. You are busy doing the work of God, lakini you are not busy kumtafuta Mungu ambaye anakuwezesha kuifanya kazi hii. Na hili ndicho Mungu ananiambia. Watu wengi wako busy sana na kazi yangu, lakini hawako busy katika kunitafuta mimi. Tuko busy na kazi ya Mungu. Tunawaza tamasha, tunawaza ibada fulani, tunawaza kitu fulani, tunapanga, tunajiandaa, tuna arrange mkutano mkuu kama huu, tunapiga rangi kanisani, tunafanya vitu hivyo, tunafanya hivi, lakini we are not busy seeking the Lord. Hatuko busy kumtafuta Mungu ambaye atatuwezesha kuifanya hiyo kazi. Na hii ndio, this is the pattern, hii ndio kawaida ndani ya makanisa yetu. Mungu akaniambia, kawaambie, this must change. Hili lazima libadilike. Vitu vya kiroho lazima vichukue nafasi ya kwanza ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Vitu vya kiroho lazima vichukue nafasi ya kwanza ndani ya watumishi hao wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima turudi katika kuomba, ni lazima turudi katika kusoma neno, ni lazima turudi katika kufunga, ni lazima turudi katika kumtafuta Bwana, ni lazima turudi katika kukesha na kufanya vitu vya katika zama tulizonazo. Tumejaa sababu nyingi, sababu nyingi. We have a lot of excuses. Sababu nyingi tumejaa nazo. Bwana asifiwe. Tumejaa sababu nyingi sana. Tuko very busy na kazi ya Mungu badala ya kuwa very busy kumtafuta Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na ngoja niwaone watu ambao wako very busy kama mimi na kazi ya Mungu, lakini we are not very busy kumtafuta Bwana. Mungu akaniambia, this must change. Akaniambia, Dickson, it must change. Lazima ichange, lazima ubadilike, lazima uanze kunitafuta mimi kwanza kuliko kazi. Kazi yangu najua lazima itakwenda, lazima itafanyika, na kusudi langu katika ulimwengu lazima litafanikiwa tu. Uombe unitafute usitafute, itakwenda. Uombe usiombe, itakwenda. Lakini nakutaka wewe zaidi, na utaka moyo wako zaidi, na itaka nafasi yako zaidi. Mungu hahitaji msaada wetu. Unajua kuna wakati katika utumishi huwa tunadhani ya kwamba tunamsaidia Mungu. Bwana sasa ndio kile nakwambia umsaidie Mungu.
Msaidie Mungu. Msaidie. Najitahidi sana Mungu wangu ajulikane. Mungu hakuhitaji wewe kujulikana, ila anakutaka wewe. Wewe ukimjua, ukamfahamu, lazima atajulikana. Watu wanapomtazama mtu, watu wanapomtazama mtu aliyemjua Mungu, huwa anapeleka the image, ana portray, ana sura ya kujulikana kwa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuache sababu, kwa acha sababu. Acha sababu. Lazima tuache excuses. Oh, unajua siombi siku hizi sana kwa sababu oh, unajua nina ibada tatu za kuhudumia. Sawa, una ibada tatu, najua kabisa za kuhudumia, lakini ibada tatu zinahitaji lazima ukae madhabahuni pa Bwana, lazima ukae katika uso wa Bwana, umtafute Bwana ili Mungu akupe kitu cha kusema na watu wake. Kwa nini unadhani kwamba unaweza ukasimama katika madhabahu na kusema vitu vya kimungu ambavyo hukutumwa? Na leo wachungaji, wakati najiandaa na jambo hili, Mungu aliniambia niwaambie na niseme na sisi wachungaji ya kwamba wachungaji tunasimama madhabahuni kuzungumza vitu ambavyo hatukutumwa kuzungumza madhabahuni. Mwambie jirani yako, anza kurudi kutafuta vitu vya kuzungumza katika Mungu. Leo tukitaka mahubiri tunaingia katika YouTube, tunaingia Facebook, tunaingia katika mitandao. Nataka kufundisha habari ya utakatifu. Holiness. What is holiness? Alafu vitu vinashuka. Kwa hiyo mtu anasoma tu kwenye mitandao. Sisemi ni mbaya kusoma. Lazima tujenge katika vitu ambavyo wengine wamejenga. Bwana asifiwe sana. Lakini hii haiondoi nafasi ya sisi kumtafuta Bwana. Kile ulichokifundishwa na Mungu kinakuwa na mguso zaidi katika maisha ya watu kuliko ulichojifunza kutoka kwa wanadamu. Kile Mungu alichokufundisha kitakuwa na mguso mkubwa sana. We are not motivators. Bwana asifiwe sana. Sisi sio motivational speakers. Maana wachungaji siku hizi wamegeuka na kuwa motivational speakers, inspirational speakers, watu wa kutia moyo, watu wa kutia. Sisi ni zaidi ya watu wa kutia moyo. Sisi we are life impactors. Sisi ni watu ambao tunageuza maisha ya watu. Kwa hiyo tunaposimama kuhubiri, lazima tuje na jumbe ambazo Mungu ametusemesha, ambazo zitaachilia mabadiliko katika maisha ya watu. Na ndio maana lazima uamsho uanze kwetu. Lazima Mungu atusemeshe sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini tunadhani ya kwamba mipango yetu nzuri na namna nzuri ya kufanya mambo inaweza ikasustain kile Mungu alichokusudia kifanyike katika ulimwengu huu? Ni lazima turudi kumtafuta Mungu ambaye ameanzisha kazi njema. Yeye ndiye ana uwezo wa kuitegemeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anakuita urudi katika nafasi yako. God is calling you back. Mungu anakuita. Na wakati najiandaa na somo hili, nakumbuka kuna siku Mungu aliniletea ile neno la Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Wakati najiandaa, akaniuliza, akauliza neno hili, akasema Adamu, Adamu uko wapi? Na wakati analetea aliniuliza Dickson, Dickson uko wapi? Nikamwambia Mungu si niko hapa. Akaniuliza tena Dickson, Dickson uko wapi? Alafu ndio nikaanza kumuelewa Mungu. Kumbe tunaweza tukawa very busy kufanya kazi ya Mungu, lakini hatuko katika line ambayo Mungu anataka. Na Mungu ananiambia, kawaambia watu wangu ninawaita, siwaoni katika mstari nilioweka, siwaoni katika nafasi niliyoweka, siwaoni mahali nilipowapanda. Waambie warudi katika nafasi niliyowapanda. Umepandwa wapi? Geukia jirani yako muulize, umepandwa wapi? Muulize umepandwa wapi? Adamu, Adamu uko wapi? Dickson, Dickson uko wapi? Elizabeth, Elizabeth uko wapi? Donald, Donald uko wapi? Unajua Mungu, niliona kama vile watu wanataka kunikimbia kanisani, kwa hiyo nikaona nitengeneze kaka program. Unajua Mungu, niliona kama vile utukufu wa Mungu umenikimbia pale kanisani, sasa nikaona na mimi watu wengi kwa sababu wanaenda kwenye makanisa, na mimi nianze kuuza mafuta kidogo. Sasa wewe Mungu anataka. Unajua Mungu, na mimi nikaona nianze kutabiria watu kanisani. Is that the line ambayo Mungu amekuita? Ni mahali ambapo Mungu amekupanda? Bwana asifiwe. Kongamano hili ni kioo.
Ni sisi kujitathmini kama tuko katika nafasi ambayo Mungu ametupanga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuuliza tuko wapi? Je, uko pale yeye alipokupanda? Je, uko katika wito yeye aliyokutuma kufanya? Maana katikati ya safari yetu ya kutekeleza wito ambao Mungu ametupatia, mara nyingi sana tunajaribu kuiga vitu vingine watu wengine walivyoagizwa kufanya. Kwa nini unadhani ya kwamba anachokifanya Pastor Dickson ukikiiga na kukileta kwako kinaweza kikatoa matokeo? So, si kila mbegu inaweza ikaota katika kila udongo. Bwana asifiwe. Si kila mbegu inaweza ikaota katika kila udongo. Kachukue pamba, njoo ipande Kilimanjaro, uone kama itaota. Kachukue minazi kutoka kule pwani, njoo ipande Kilimanjaro na uone kama itaota. Chukua ndizi migomba unayoipenda, kaipeleke Dar es Salaam, kaipande uone kama itaota. Bwana, simple explanation. Mfano rahisi sana katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Mungu anatumia mambo ya kidunia haya kutufundisha mambo ya kiroho. Lazima tukae katika nafasi tuliyoitwa na Bwana. Mwambie jirani yako, ninakaa katika nafasi niliyoitwa na Bwana. Sema nitakaa katika wito niliopewa na Bwana. Sema nitakaa katika nafasi niliyoitwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. The human measures will never be used by God to measure the performance and excellence of our work. Vipimo vya kibinadamu havitatumiwa na Mungu kupima utendaji kazi wetu na mafanikio yetu katika Mungu. Wanadamu leo wanatupima kwa wingi wa watu tulionao. Wanadamu leo wanatupima kwa wingi wa magari, mafanikio ya majumba tulionayo. Na sisi tunadhani kwamba nikiwa na magari mengi, nikiwa na kanisa lenye watu wengi, nikiwa na vitu vingi, basi hapo ndipo nimefanikiwa. Ngoja nikwambie, kuna watu ambao maisha yao yote walikuwa na mfuasi mmoja, lakini waliacha alama kubwa sana katika maisha yao. Musa pamoja na watu milioni 6 aliokuwa nao, wote hawakufanya kitu chochote. Alimwacha mtu mmoja tu anaitwa Yoshua, na yeye alileta impact kubwa sana katika ulimwengu. Yesu Kristo alijaribu kuanza huduma yake na watu 5,000. Akaona hawa watu 5,000 wote wanakuja kwa ajili ya kutaka mikate. Na ndio maana you are so much exhausted, kwa sababu uko busy kuwafeed mikate, kuwalisha mikate, kwa sababu waliokuja kwako wanataka mikate. Yesu Kristo akasema siwezi kwenda namna hii. Alijaribu kwa kama mwaka mmoja na nusu kujaribu kuwalisha watu 5,000, akasema hii ni kazi kubwa sana. Akarudi nyuma, akaanza kujiwekeza katika watu 12, na miongoni mwa watu 12 aliowaacha hapa duniani, impact yake tunaifelt mpaka leo ulimwenguni. Bwana asifiwe sana. Vipimo vya kibinadamu havitatumika na Mungu kupima mafanikio ya kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baki mahali Mungu alipokupanda. Mwambie yako, baki mahali Mungu alipokupanda. Baki mahali Mungu alipokupanda. Na ngoja niseme hapa, usisahau vitu Mungu alitumia kukuinua na kukuleta katika nafasi uliyopo. Kama uliinuka kwa kufunga, endelea kufunga. Kama uliinuka kwa kusoma neno, endelea kusoma neno. Kama uliinuka kwa kufanya uinjilisti, endelea kufanya uinjilisti. Kama Mungu alikuinua kwa kumtafuta katika maombi, kaa katika maombi. Usisahau. Kama angalia mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji. Yeye alipewa wito wa kukaa mbugani akila nzige na asali. Kwa hiyo the mission yake ilikuwa ishi msituni. Bwana asifiwe sana. Na kila anapokuletea neno, utatoka msituni kwa siku 2, utaenda mjini na kuwahubiria. Ukimaliza kuambia kuna hamburger tumeiandaa, kuna chips tumeziandaa, kuna burger tumeiandaa, kuna biriani tumeiandaa, kuna pilau tumeiandaa. Waambie silaki pilau, silaki biriani, silaki hamburger, silaki chips. Mimi nakula nzige na asali. Kwa hiyo akimaliza kuhubiri, wakimwandalia the greatest menu, wakimwandalia chakula kikuu, anasema haya sili, hivi ni vitu ambavyo sikuwahi kuvijaribu. Anarudi zake jangwani, anatandika menu yake ya nzige na asali. Amemaliza. Alipofanya kosa la kuhama kutoka katika nafasi Mungu aliyompatia na kwenda kwenye nafasi ambayo Mungu hakumpatia, alikatwa kichwa. Watu wengi sana mnaanguka at your moment of calling.
Yohana anguko lake lilikuja at the moment of his glory. Akaenda kuishi mjini. Amefika anaishi mjini, anamwona mfalme Herode amechukua mke wa pili, anajidai yeye ni the national spokesman, msemaji wa kitaifa. Alipomtumia ujumbe akauliza, hivi huyu ni nani? Huyu alikuwa anaishi porini. Amejileta mjini, peleka gerezani. Alafu yule mwanamke akasema lazima niondoke na kichwa chake. Na kuna watu mko mahali unaonekana kama umefanikiwa, lakini adui anakulia timing tu ya kuondoka na kichwa chako. Yule mwanamke alipopata the timing ya kuondoka na kichwa chake, aliondoka na kichwa chake. Alikuwa the greatest preacher, nabii mkuu, lakini alikatwa kichwa na mwanamke. Oh, pastor, unajua mimi niko so much anointed. Devil cannot touch you. You are not immune to sin. Wewe unaweza mimi nimepakwa mafuta, kweli mapepo yakiniona, dhambi zikiniona zinanikimbia. Sikiliza. Sikiliza, hatuna huo upako wa kukimbia dhambi. Biblia imesema tuikimbie dhambi. Sisi tuikimbie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. We are not immune to sin. Hatuna kinga ya kuanguka katika dhambi. Ndio tunaweza tukajilinda tusiingie katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baki mahali Mungu alipokuita. Hebu ngoja nikwambie, baki mahali Mungu alipokuita. Baki mahali Mungu alipokupanda. Mwambie tena, mwambie jirani yako, baki mahali Mungu alipokupanda. Na lazima tujue ya kwamba wachungaji sisi ndio mahali ambapo uamsho unaanzia. Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 36, Yesu Kristo analia. Na hiki kilio hakijanyamaza mpaka leo. Yesu Kristo anawaona makutano, anawaonea huruma. 9:39, 36, Mathayo 9:36. Anawaonea huruma, anaona mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Na hiyo pattern haijabadilika mpaka leo. Mavuno ni mengi, hakuna wachungaji. Mavuno ni mengi, hakuna watumishi. Kwa sababu hata pale Mungu anapotuletea the resources, anapotuletea rasilimali, badala ya kuzitumia rasilimali za Mungu kwa ufalme, tumezigeuza na kuwa rasilimali za Mungu kwetu kwa maisha yetu. Nani alituambia ya kwamba sadaka Mungu alizozileta madhabahuni ni pesa yetu ya kujengea nyumba zetu? Sasa unagusa na ndio. Bwana asifiwe. We must use the resources of God for the expansion of the kingdom of God. Mimi huwa na kanuni moja nawaambia, hakuna bomba litakalopitisha maji likabaki halina unyevu. Kila wakati tunapozitumia rasilimali Mungu alizotupatia kwa ajili ya ufalme wake, kwa kazi yake, lazima maisha yetu yabaki na unyevu. Na tunaishi kwa unyevu tu. Unyevu unatosha. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26, kulikuwa kuna njaa kubwa. Isaka akapanda mbegu katika wakati ule ukame, wengine wote zilikauka, lakini zake ziliota, akavuna vipimo 100 mwaka ule. Hapakuwa na mvua. Kwa hiyo uhitaji mvua ili kuona mazao. Unachohitaji ni unyevu. Uhitaji wingi wa fedha kuona mafanikio. Unahitaji masalia madogo, unyevu unyevu mdogo Mungu anaobakiza kwako ili kuiachilia baraka ambayo Mungu anataka kuiachilia. Tuache kuwa greedy, tuache kuwa walafi. Bwana asifiwe. Mavuno ni mengi. Mchungaji, hatuna hela ya kununua, ya kupeleka kuanzisha mkutano. Una magari matatu na hamna hela ya kufanya mkutano, magari matatu. Oh, mchungaji, hatuna hela ya kwenda kupanda kanisa jingine. Una nyumba tatu. Unalala chumba kimoja, kitanda cha futi 5 kwa 6, 6 kwa 6 ndicho kinachokutosha katika maisha yako.
Ila unakumbuka kama Pastor Dickson una nyumba ya vyumba vitatu. Bwana asifiwe sana. Chumba kama uwanja wa kuchezea netball. Tunasema hatuna hela ya kufanya kazi ya Mungu. Wewe ni lazima tuanze kutumia rasilimali za Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Ina maana sisi tumelala. Sisi tumesema, na ndio maana tunahitaji uamsho. Uamsho huu hauanzi na washirika. Uamsho huu unaanza na sisi wachungaji. Hebu mwambie yako, unaanza na sisi wachungaji. Mwambie tena, unaanza na sisi wachungaji. Wachungaji. Sisi ni lazima tuelewe tumeletwa kwa kusudi moja la kulinda the affairs of the kingdom. Wakati Mungu ananisemesha hivi, alinisemesha kwa mfano. Akaniambia hivi, Dickson, wewe umetoka familia gani? Nikasema ya Mtalitinya. Akaniambia unawajua wazee wa ukoo wa Mtalitinya? Nikamwambia nawajua wazee wa ukoo. Aha, akasema kwa hiyo mna wazee wa ukoo? Nikamwambia tuna wazee wa ukoo. Akaniuliza swali moja dogo sana. Kazi ya wazee wa ukoo ni nini? Nikamwambia Mungu, wanalinda mila, wanalinda tamaduni, wanalinda sala, wanalinda ibada na sadaka za ukoo. Wachaga ndugu zangu mpo? Kila Disemba mnakujaga huku. Lakini wewe Jordan huwezi ukasema katika kikao cha familia. Ili useme unahitaji aje mzee wa familia. Akishasema ndio anasema haya, nahitaji watu wa kuchangia. Jordan sema. Jordan huwezi ukainuka katikati ya kikao cha wazee wa familia uweze kuzungumza. Ni lazima upate the permission, upate ruhusa ya wazee wa ukoo. Kwa sababu wanalinda mila, wanalinda tamaduni, wanalinda sala, wanalinda ibada, wanalinda sadaka za ukoo. Nikamwambia Mungu, unanifundisha kitu gani? Akaniambia nenda katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 11. Anasema alipopaa juu alitoa wengine. Alafu mstari wa 11 akasema na wengine alitoa mitume, wachungaji, manabii, wainjilisti, walimu kwa kazi ya ufalme. Kwa hiyo akaniambia nimeinua wachungaji, nimeinua watu wa madhabahuni, nimewainua watu ambao wanatenda kazi kama madhabahuni katika madhabahu kama wazee wa ukoo wa familia ya Mungu ili kulinda mila, tamaduni, oh haleluya, sala, sadaka na ibada. Mwambie jirani yako, wewe ni mzee wa ukoo. Nikamwambia Mungu, haya ni mambo magumu unaniambia. Akaniambia ukumbuke Paulo alipokuwa anawaandikia watu wa Efeso, anawaambia na nyie wazee, kwako mzee Gayo na wazee. Kwa nini akaitwa wazee? Wachungaji, watendakazi, watumishi wa Mungu wanaitwa wazee. Kwa nini wanaitwa wazee? Wanalinda mila, wanalinda tamaduni, wanalinda sala, wanalinda ibada, wanalinda the affairs of the kingdom of God. And that is our work. Hiyo ni kazi yetu wachungaji. Hiyo ni kazi yetu watu wa madhabahuni, kulinda tamaduni za ufalme wa Mungu. Sasa inatokea wapi leo kukuta mchungaji unaanza kula watoto wako, unaanza kutembea na watoto wako? Inazaliwa wapi? Inazaliwa wapi wakati na sisi wachungaji wanapotukuta katika vigenge vya dhambi kama washirika? Wakati tuliinuliwa kulinda mila, tamaduni, ibada, sala na sadaka za ufalme wa Mungu. Hakuna ufalme usiokuwa na sadaka. Hakuna ufalme usioongozwa kwa sala. Hakuna ufalme usiokuwa na tamaduni zake. Tuna tamaduni katika ufalme huu. Na ndio maana Mungu ananiambia uamsho lazima uje kwa watu wangu ili kuwarudisha katika tamaduni. Oh, haleluya. Wale ambao wamesoma sayansi ya utawala wanajua kuna kitu kinaitwa organization culture. Kwa hiyo katika kila organization, katika kila taasisi kuna tamaduni yake. Hata katika ufalme wa Mungu kuna tamaduni ya Mungu. Oh, haleluya.
Sisi wachungaji tumekuwa namba moja kuviolate, kuzivunja hizi tamaduni. Mwambie jirani yako, wewe ni mzee wa ukoo. Sijawahi sahau hiyo. Mwambie tena, wewe ni mzee wa ukoo. Kuna mila lazima uzilinde. Mwambie kuna mila lazima uzilinde. Na tamaduni lazima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anamwambia Petro katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 18, anamwambia na wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu Kristo nitalijenga kanisa langu. Mungu anatutegemea sisi kuhakikisha kwamba tamaduni ya ufalme wake inaendelea. Na ndio maana sisi lazima tuwe moto. Mwambie jirani yako, lazima uwe moto. Washirika wanapotuangalia wakisema tunatafuta mtu anayeomba kanisani, mchungaji. Natafuta mtu anaweza kufunga kanisani, mchungaji. Natafuta mtu anaweza kuhubiri kanisani, mchungaji. Natafuta mtu anaweza kutoa sadaka kanisani, mchungaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini leo ni aibu. Tuna mshirika anaweza akaomba kuliko mchungaji. Tuna mshirika anaweza akahubiri kuliko mchungaji. Tuna mshirika anaweza akafunga kuliko mchungaji. Tuna mshirika anaweza akatoa kuliko mchungaji. Nasema, oh, mchungaji, sasa sisi hatuna hela. Kutoa sio hela. Tunazungumzia ubora wa unachokitoa. Kama wewe unapata shilingi 100,000 unatoa shilingi 500, ubora wa unachokitoa sufuri. Tunachoangalia ni ubora wa unachokitoa. Utoaji hauna maana ya wingi unachokitoa. Tunazungumzia ubora wa unachokitoa. Mchungaji lazima uongoze katika ubora wa unachokitoa. Asante sana. At least Bwana Yesu sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni maombi yangu baada ya kongamano hili, tunaporudi katika mahali Mungu alipotupanda, tukitangaza mikesha ya maombi, wachungaji tuwe mstari wa mbele. Tukitangaza mikesha ya kufunga, wachungaji tuwe mstari wa mbele. Tukitangaza habari za kuhubiri Injili, wachungaji tuwe mstari wa mbele. Tukitangaza utoaji, na sisi tumeshika bahasha zetu na kwenda kutoa kwa Mungu wetu, maana sisi ndio mfano. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Mungu hajengi kanisa lake katika watu walegevu. Anajenga kwenye watu wenye values, anajenga kwenye watu ambao wana tamaduni hizi za kimungu, watu walioshiba tamaduni. Wachungaji tuache porojo, wachungaji tuache vimaneno, tuzungumze neno. Wachungaji tuache hadithi kutoka madhabahu, tuzungumze neno. Lazima tushibe neno. Sisi lazima tushibe neno. Madhabahuni pache kuwa mahali pa bla bla. Madhabahuni pache kuwa mahali pa kutoa matango mwitu. Madhabahuni pawe mahali pa kutoa uhai. Kila wakati wa shirika lazima wawe na shauku kubwa ya kusema leo mchungaji anasimama madhabahuni, sijui atazungumza kitu gani. Hivyo niko tayari kupokea, kwa sababu anajua mchungaji wao kila wakati akisimama madhabahuni anao uhai, anao uzima, anacho kitu cha kutoa. Kuna kitu amejaa, kuna kitu ameshiba ndani yao na anacho tayari kukitoa katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 11 anasema maneno haya. Paulo akasema, na msingi nimekwisha kuuweka katika Kristo Yesu, na kila mmoja aangalie jinsi anavyojenga. Msingi Kristo ameshatuwekea, kwa hiyo sisi tuangalie jinsi tunavyojenga. Kazi ya kila mmoja lazima itapimwa. Nataka nikwambie, Mungu hatakupima kwa ajili ya majumba ulionayo, hatakupima kwa ajili ya magari ulionayo, hatakupima kwa ajili ya wingi wa watu uliokuwa nao, lakini Mungu atakupima uliifanyaje kazi yake, ulikuwa mwaminifu kwa kiasi gani. Na ndio maana lazima uinuke, na ndio maana lazima uamsho uanze ndani yako, urudi katika misingi ya kile ambacho Mungu alikupanda. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo ya kwamba you are rising again. Natamka katika jina la Yesu Kristo ya kwamba unainuka tena, ya kwamba unauishwa tena, ya kwamba unajazwa kwa upya tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Nataka tuwe na muda wa kuomba. Nataka nisome maneno haya ya mwisho kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 18. Alafu tusimame tuombe, tumtafute Bwana. Kila mtu amkumbushe Mungu, ya amuombe Mungu kumkumbusha kurudi katika nafasi aliyompanda. Yeremia sura ya 23 mstari wa 18. Haya ndio maneno Mungu aliniambia, akaniambia, kawaambia watumishi wangu hiki kitu kimepotea ndani yao. Yeremia 23:18 anasema maneno yangu, anasema Yeremia 23:18, 23:18 anasema, maana ni nani aliyesimama katika baraza ya Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyelitia moyoni mwake neno langu na kulisikia? Mungu anataka tusimame katika baraza yake, na kila wakati tunaposimama katika baraza yake tutoke na kitu cha kuwasikizisha watu wake. Mara nyingi sana tumesimama madhabahuni bila kusemeshwa na Bwana. Mungu anasema saa imefika na saa ndio hii, tusimame madhabahuni na Mungu atusemeshe. Ninakuombea neema ya kwamba Mungu aanze kukusemesha. Ninakuombea neema Mungu aanze kukuonyesha mambo ya mahali unapochunga, ili kila unaposimama utoke na majibu ya maisha ya watoto wako. Jina lako ni jina hasa, because you are a provision, a solution provider. Wewe unatoa majibu ya kile ambacho Bwana anataka kupata kutoa. Wewe ni mzee wa ukoo, wewe ni mzee wa mahali ambapo Mungu amekupanda. Mimi sijui umepandwa mahali gani, lakini unaweza ukawa umepandwa kwenye eneo la sifa, unaweza ukawa umepandwa kwenye eneo la uinjilisti, unaweza ukawa umepandwa kwenye eneo la uchungaji. Mungu anakutaka uinuke na kusimama mahali pale, na kila wakati ukae katika baraza yake, na Mungu akusemeshe jambo la kusema na watu wake, la kusema na watu wake. Sitaki kuhubiri nikiwa mkavu, sitaki kuhubiri nikiwa nimechoka, sitaki kuhubiri nikiwa sina neno la kusema. Kila wakati nitakaposimama katika madhabahu ya Bwana niwe na jambo la kusema. Ninakataa ukame, ninakataa ukavu, ninakataa kuishiwa. Rakasata. Inua tu sauti yako, unatamani kitu gani? Mungu akukumbushe mahali alipokupanda. Mungu akukumbushe. Tunahitaji uamsho. Niamshe Bwana, niamshe Bwana, niamshe Bwana. Karabose ya karabasata lekelebosakayakana yanarabosekerebose orimakayakarabosi.
Shanamantaya, Yerabasa, Shataya, Manto Mashalebo, Arabashanamande, Orebo,
Inua tu sauti yako. Wewe unajua vile ambavyo unaifanya kazi ya Bwana.
Selebokosa,
Biblia inasema amelaaniwa mtu yule anayefanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Unajua jinsi ambavyo unaifanya kazi ya Bwana. Kama kuna ulegevu ndani yako, Mungu aondoe ulegevu huo. Mwambie Bwana, sitaki kutoka katika kongamano hili bila kuhuishwa na wewe.
Ondoa ulegevu, ondoa ulegevu, uisho ujazo wako Bwana.
Sitaki kutoka katika kongamano hili bila kujazwa na wewe. Rakasakarabosa.
Shatabakata yanama, inua sauti yako pale ulipo, mwambie Bwana, sema na Bwana, ni majira mapya sasa. Shatabakona mana na bakota elebeshata yanamanto yonabo irabasata yanamante rebekata harabakoya namasata yanama. Mwambie Bwana, revive me again, revive me again. This is my time, this is my season. Hii ni majira yangu, haya ni majira yangu, huu ni wasaa wangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaenda mbali na mazoea, ninaenda mbali na comfort zone. Shatabakoramane elebesata yanaba irabakosa tayarabata arabakaya namasataya. Kona yangu inajazwa upya, kona yangu inajazwa upya, roho yangu inainuka, roho yangu inainuka, nafsi yangu inatoka katika kuinama. Hanamasa tayarabato erebekaya namanderebesa harabakota yarabakata. Uamsho mpya hanosakata hanamanda rabakota yaraba irabasata yaraba. Ninatoka katika mazoea. Mwambie mtu mmoja ainue sauti yake, amwambie Bwana, I'm getting out of the comfort zone. Natoka katika mazoea, natoka katika mazoea, natoka katika mazoea, natoka katika kawaida, natoka katika kawaida, natoka katika hali ya kawaida.
Kwenye sauti yako turejeshe tena, kwenye sauti yako turejeshe tena, kwenye wito wako e Bwana turejeshe. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Sharabosakatarabosia ripasataebosa ribosakataya. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Ribosatarebo Shatarabosia Rimasabrakadas Ekubra Desaya Antonia Basura Zebrakaderia Likatosabra. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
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 Sema Bwana Yesu, niuishe tena, niuishe tena, niuishe tena, nirudishe tena katika nafasi yangu, katika nafasi yangu, chochote nilichopoteza kwa sababu ya ubize wangu, chochote nilichopoteza kwa sababu ya ukaidi wangu, chochote nilichokipoteza kwa sababu sikutaka kusikiliza, ninatubu saa hii.
Bwana Yesu, niuishe tena, niuishe tena, niuishe tena, nirudishe tena katika nafasi yako, katika nafasi yako, chochote nilichopoteza kwa sababu ya ubize wangu, chochote nilichokipoteza kwa sababu ya ukaidi wangu, chochote nilichokipoteza kwa sababu sikutaka kusikia, ninatubu saa hii.
Rejesha Bwana, rejesha Bwana, kongamano hili likawe lango, ukanirejeshe Bwana.
Rejesha Bwana, rejesha Bwana, kongamano hili likawe lango, ukanirejeshe Bwana.
Asante kwa kuwa unaniinua katika jina la Yesu.
Asante kwa kuwa unaniinua katika jina la Yesu.
Mpe Bwana Yesu Kristo makofi. Waweza kuketi katika jina la Yesu. Haleluya, amen.